Leo Agasti 20, 2020 ninayo habari kutokea mkoani Pwani ambapo mwanafunzi wa darasa la 5 anayesoma katika shule ya msingi Mwendapole Kibaha iliyopo wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani mwenye umri wa miaka 12 amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila kutokana na tuhuma za kupigwa na fimbo eneo la kichwani na mwalimu wake, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni kosa la kupiga kelele kipindi wakiwa darasani. Ayo TV imezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Pwani Wankyo Nyigeza ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini pia tulizungumza na mama wa mtoto bila kumsahau afisa uhusiano wa hospitali ya Mloganzila pamoja na baba mzazi wa mtoto. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.
Tuna matukio matatu nataka niwapatie hapa. Tukio la kwanza ni tunamshikilia mwalimu mmoja wa shule ya msingi Mwendapole ambaye anaitwa Bi Evata Lawrence Mboya. Huyu ana miaka 50, ni Mchaga. Mwalimu huyu kama nilivyotangulia kusema ni mwalimu wa shule ya msingi Mwendapole katika wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Tunamshikilia kwa kosa la kumshambulia mwanafunzi mmoja wa kiume miaka 12 wa shule ya msingi Mwendapole ambaye jina lake tumelihifadhi, kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi mwalimu huyo aliwaadhibu mtoto wa miaka 12 wa darasa la 5 na wenzake kwa kosa kupiga kelele darasani. Na ilipofika majira ya saa 6 mchana ya tarehe hiyo hiyo, mtoto huyo alianza kujisikia vibaya na hatimaye kushikwa na wenzake na kupelekwa katika ofisi ya walimu. Walimu wakamchukua na kupeleka katika kituo cha afya, baadaye hospitali ya Tumbi, na baadaye mpaka sasa ninavyoongea na nyinyi yuko katika hospitali ya Mloganzila akiendelea na matibabu.
Mtoto Athmani Ali Mikatio akitokea hospitali ya Tumbi ambako tumempokea na kumfanyia vipimo kadhaa. Wataalamu wetu wakiwemo madaktari bingwa wamemuona na anaendelea kupatiwa huduma. Wataalamu wetu wanajitahidi kuhakikisha hali yake inarejea.
Jumatano mida saa 6 kasoro nilifatwa na mwanafunzi kutoka shuleni. Kufika shuleni nikamkuta Asmani yuko chini. Baadhi ya mwalimu nahisi ndo alomfanyia mwanangu tukio, akaniuliza kwani Asmani anaumwa? Nikamwambia Asmani haumwi, Asmani ni mtundu. Basi wakatoka pale wakafungua gari tukamuingiza mtoto mpaka hospitali ya Mwenda.
Akafanyiwa hiyo check up ya kichwa. Baada ya hapo majibu yakaja kwamba mtoto inaonyesha ubongo upande wa kushoto kwenye kichwa chake ubongo umechanganyika na damu. Kwa hiyo inachotakiwa huyu mtoto afanyiwe upasuaji. Tukalipokea hilo jambo kwa mikono miwili, tukawa tunasikiliza, ila dokta akaniambia katika 100% 25% tutajitahidi ili mtoto asifanyiwe.